Atachangia. Kwa maelezo mazuri zaidi, tunachosaini leo ni makubaliano ya ubia na sio mkataba. Makubaliano yetu ni mapana zaidi. Kwa hiyo tumeweka tu framework ya kwamba SIDO na FCS zina interest ya kufanya kazi pamoja. Lakini initiative ambayo itatusaidia kuanza ndio hiyo ambayo itagusa watu wanufaika 100 200 ambao umewasikia, kwa sababu katika miradi ya maendeleo ni muhimu sana ku pilot. Hauanzi tu kufanya kitu na ukakifanya kwa ukubwa wake, na unaanza kwanza unajaribu. Umesikia hapa kuna vitu ambavyo vitafanyika kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo tuna pilot, training manuals zinatengenezwa, watu wanapata mafunzo, hao wachache tunajifunza. Baada ya kujifunza tutajua sasa jinsi gani tunaweza tukatoa hizi fursa zikaenda kwa watu wengi zaidi. SIDO mnawafahamu, wako kila kona ya hii nchi Tanzania. FCS mnatufahamu, tunafanya kazi na wabia wadau ambao wako nchi nzima. Kwa hiyo ambition ambayo tumejiwekea katika haya makubaliano ya ubia sio kufikia watu 100 au 200 peke yake. Ni kusaidia makundi ya wanawake, watu wenye ulemavu na vijana kwa ukubwa wao popote pale walipo. Lakini kwa kuanzia, kwa sababu ya fedha, ufadhili ambao tunao, tutaanza kwanza na kupilot, alafu huko mbeleni tutaenda tutafikia watu wengi zaidi. Kwa hiyo tuyachukulia haya kama makubaliano ya ubia zaidi ya mkataba mahususi wa kufanya mradi ambao ni mahususi wenye malengo mahususi. Yeah. Kulikuwa na maswali mengine kuhusu nani anaamua, kuhusu nature ya business ambazo zinafanyika, na mtu anashiriki vipi, gharama za kujiunga. Nadhani haya atayajibu kaka Hopeness. Sasa kwanza nikukaribishe Charles kama una lolote la kuaddress kabla sijamkaribisha. Kuna program za kufundisha watu ujasiriamali na kuwasaidia. Zinaendeshwa kwa makabrasha ambayo tayari yameshawekwa vizuri, yana structure. Lakini fikiria swala nyeti kama hilo la kwamba je, mtu mwenye upofu anapotaka ku access materials kutoka SIDO anazi access vipi kama hakuna materials za nukta nundu? Mtu mwenye uoni hafifu anawezaje ku access zile material, akazisoma, akazielewa, akazitumia kwa ajili ya kujiendeleza mwenyewe, kama maandishi yake yako madogo sana. Kwa hiyo SIDO kuna vitu ambavyo wameanza kufanya tayari na meneja hapa atawaeleza vizuri sana kuhusu space walizonazo walizozitenga kwa ajili ya kuhudumia makundi ya pembezoni kama watu wenye ulemavu. Sasa sisi tunaingia kama Foundation for Civil Society kusema ni jinsi gani tunaweza tukaboresha utendaji kazi katika hayo maeneo ya hasasa kusaidia makundi ambayo yako pembezoni. Kwa hiyo nitaka kusisitiza hiyo kwa sababu ina illustrate, inaonesha kwa uzuri sana kwa nini ubia huu ni muhimu sana kwa mashirika yote mawili, SIDO na FCS. Baada ya kusema hayo, naomba sasa nimkaribishe kaka Hopeness, meneja wa SIDO hapa Dar, ambaye ataeleza kwa undani zaidi.
Kusema kwa jina naitwa Charles Kainkwa, mimi ni Livelihood Program Lead wa Foundation for Civil Society. Kwa leo kama mkurugenzi alivyosema, tunasaini mkataba pamoja na SIDO katika shughuli moja. Kama tunavyofahamu, SIDO wanahusika na kujenga uwezo wa viwanda vidogo. Kwa hiyo kwa upande wa Foundation for Civil Society tunatekeleza mradi wa miaka 3 ambao tumefadhiliwa na Trademark Africa ambao una lengo una malengo matatu. Lengo la kwanza ni kutengeneza kazi au kutengeneza ajira ambazo kwa miaka 3 malengo ni ajira 200. Kitu kingine ni kuongeza kipato cha hawa wajasiriamali ambao wanakuwepo kwenye hizo shughuli. Na shughuli zenyewe kama mkurugenzi alivyosema, wanatoka kwenye makundi tofauti tofauti. Kundi la kwanza kabisa ni vijana, kundi la pili ni wanawake, kundi la tatu ni watu wenye ulemavu. Sababu kwa nini tunahusisha SIDO, kwa sababu mojawapo kati ya sehemu muhimu sana ambayo ajira inatengenezwa kwa upande wa Tanzania ni ujasiriamali. Watu wengi sana wanapenda kutengeneza bidhaa mbalimbali, bidhaa za mwani, bidhaa za siku hizi mpaka kuna tea masala tunatumia nyumbani. Kwa hiyo wengi wamekuwa wakiingia huku, akina mama, vijana pamoja na watu wenye ulemavu. Kwa hiyo tumeingia leo mkataba na SIDO, kwanza kabisa ni kwa ajili ya kutoa mafunzo Kwa wakina mama, vijana pamoja na watu wenye ulemavu wapatao 100 ambao kwa miaka hii mitatu tunawalenga. Mradi ulishaanza mwaka jana, unaisha mwaka 2027. Kwa hiyo lengo la kwanza ni kufanya mafunzo, na kabla ya kufanya mafunzo tutatengeneza training manual ambayo itakuwa ni ya kwanza kwa Tanzania, kwa sababu itakuwa inalenga watu wenye ulemavu. Tunafahamu kuwa kuna wale ambao wenzetu wenye ulemavu wa macho. Kwa hiyo tutatengeneza manual ambayo wataweza kuifuatilia, kwa maana ya kuwa itakuwa ina vile vinundu kwa ajili ya wao kuweza kuifuatilia manual na kuweza kujua kitu gani ambacho kimefundishwa. Pia itakuwa ina font, ina maandishi makubwa kwa ajili ya wale wenzetu ambao macho kidogo yanawasumbua, kwa hiyo watakuwa na uwezo wa kufuatilia. Alafu baada ya hapo tutawapa mafunzo ambayo nafikiri mkurugenzi manager pale ataelezea kwa undani ni nini ambacho wao wanakifundisha kwa upande wao. Kitu kingine tutawaunganisha kwa kupitia SIDO, tutawaunganisha kwenye taasisi mbalimbali. Tunafahamu kuwa ili uwe mjasiriamali lazima uweze kupata barcode ili uweze kupeleka bidhaa yako supermarket na sehemu nyingine. Kwa hiyo SIDO wana ushirikiano mkubwa sana na taasisi mbalimbali za serikali ikiwemo TRA na watu wengine, nafikiri manager ataelezea vizuri. Kwa hiyo tunatumia huo upenyo kuhakikisha kuwa SIDO na yeye anawafikia hao kuweza kuwafikisha kwenye hizo taasisi. Na pia swala la pili, swala la tatu la mwisho kabisa ni kwenye upande wa advisory services, mentorship, kuwasaidia biashara zao kuweza kukua. Kwa hiyo wao wana maafisa biashara ambao wanaweza wakafuatilia biashara za hao wajasiriamali ili waweze kuongeza kipato chao. Kama nilivyosema, mradi ni wa miaka mitatu. Kwa hiyo hatuamini mafunzo tu peke yake atawasaidia, lakini pia na ufuatiliaji mbalimbali, kufuatilia leo labda ameweka kumbukumbu zake kwa namna hii. Kwa hiyo ushirikiano huu leo kwa undani tu utakuwa unagusa hizo sehemu. Lakini pia kugusia tu kidogo, pia tumekuwa tukiingia MOU nyingine kwa ajili ya kufanya mashirikiano mengine kama kwa mfano TCCIA pamoja na LATRA pamoja na watu wengine kwa ajili ya kusaidia upande mwingine wa mradi, kwa sababu mradi umegawanyika katika pande mbili. Kwa hiyo hayo kwa kifupi tu, kwa undani kabisa kuhusu mradi ndio hayo hapo. Nashukuru sana. Labda nimkaribishe manager aweze kuelezea kwa upande.
Niseme kwa ufupi kwamba kwa nini tunaingia makubaliano na shirika la FCS kwa ajili ya kuboresha wajasiriamali na wenye ulemavu kufikia ndoto zao. Nizungumze kwa kifupi sana nikieleza pia majukumu ya SIDO ambayo tumekuwa tukiyafanya kwenye hayo maeneo ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Tukimsikiliza Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, amekuwa akisisitiza sana kwamba sekta binafsi ndio muhimili wa uchumi wetu, na sekta binafsi ndio wajasiriamali na wafanyabiashara wengine wote pale walipo, ndio tunaita ni economy driver, ndio economy engine, ndio engine ya kuendesha uchumi wa nchi yetu. Kwa hiyo sisi hapa tulipo tuko mahali sahihi kuhakikisha kwamba ile dhima ya nchi yetu ambayo rais anaipigia debe tunakwenda nayo, ili wananchi hao waweze kutengeneza ajira, lakini wapate vipato, lakini waajiri na wengine. Ndio lengo kubwa ambalo tunakwenda nalo. Kwa nini leo tuko na FCS? Tuko na FCS kwa sababu majukumu tunayofanya yanalenga kabisa mkakati wa FCS ambao wanakwenda nao wa kuweka uwezo kwa makundi ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu kwa ajili ya kupata vipato, kujiajiri, lakini wawe sehemu ya kuchangia pato la taifa. SIDO tunachokifanya, tunafanya mafunzo ya biashara. Ni eneo muhimu sana kwamba ili huyu mjasiriamali na mfanyabiashara akue, lazima aelewe njia za kupita katika biashara yake. Kwa hiyo eneo hilo ni mafunzo ya biashara, namna gani unaanzisha biashara, namna gani unaiendesha biashara, namna gani unairasimisha biashara. Maana vinginevyo wewe utakuwa mtu wa hivi hivi, huwezi kutoka hatua moja ulipo uende hatua nyingine. Kwa hiyo ni eneo la kwanza ambalo SIDO tunatoa, na katika hiyo idara kuna watu wengi waliobobea kwa ajili ya elimu hiyo ya biashara. Elimu ya pili ni maendeleo ya teknolojia na kuhawilisha, tunaita technology development and commercialization. Kwa nini tunaihawilisha?
Tunaitengeneza teknolojia, tunakufundisha namna ya kutumia na kuituma teknolojia kwa watu wakaitumie. Kwa sababu ukiwa nayo peke yako haijaenda kwa mwingine, ile teknolojia haina faida. Ni kama kitu chako tu umejificha, kama kauchawi fulani hivi. Uwaambukize ndugu zako, lakini itafika kwa wengine. Kwa hiyo ndio maana tunasema tunaihawilisha, tunaicommercialize ile teknolojia. Na katika eneo hilo tunafundisha kuongeza thamani mazao ya kilimo, mifugo na mazao ya baharini. Yote hiyo tunaitumia kuhakikisha kwamba wajasiriamali wanaokuwa katika hizo sekta wanapata hiyo elimu ya teknolojia, lakini elimu ya kutumia ile teknolojia iliyozalishwa ili waweze kutengeneza bidhaa bora. Lakini eneo hilo pia tunawapatia wajasiriamali teknolojia, kwa maana kwamba mashine. Wewe umefundishwa kutengeneza peanut butter, unajua formula na namna ya kutengeneza. Sasa mashine ya kutengeneza utatumia nini? SIDO anakuwezesha kupata ile mashine, kwa maana kwamba hiyo sehemu ya teknolojia uweze kwenda kuzalisha. Na sisi hatufundishi mafunzo kwa theory, tunafundisha kwa vitendo. Yaani pale unafanya na wale wataalamu. Ukimaliza mafunzo, kama ulikuwa unasoma kutengeneza peanut butter, kutengeneza zile chili sauce, yaani unaondoka na bidhaa yako nyumbani, unaenda kutest, unaenda kuanza mwenyewe. Yaani asubuhi unapaka mkate peanut butter yako uliotengeneza. Yale mafunzo yanachukua angalau siku 5. Kwa hiyo utatoka na bidhaa, na kila mmoja anaingia anatoka na bidhaa kwenda nayo nyumbani. Kwa hiyo ili tuhakikishe kwamba ukifika kule kwenye sehemu yako ya kiwanda unaendelea kuzalisha. Eneo la tatu ambalo ni muhimu sana ni huduma za fedha. Na ndio maana FCS wametutazama wakasema hawa tunaweza tukaenda nao. Waongeze nguvu ili tuende maili nyingi zaidi. Si ndio jamani? Kwa hiyo eneo kubwa la tatu ni eneo la huduma za fedha. Kwenye huduma za fedha tunakufundisha pia namna gani unaweza ukawa na nidhamu ya fedha. Yaani kwa maana kwamba elimu ya fedha. Unaweza ukawa na shilingi 100,000 kwa mwingine ikawa mtaji, kwa 100,000 kwako ikawa hela ya kula. Si ndio jamani? Namna gani sasa mitaji hiyo inatengenezwa, njia gani za kupita, unailindaje, matumizi yako yanakuwaje, unawekeza nini kwenye biashara, yote hiyo kwenye huduma za fedha. Lakini tunatoa mikopo. Mikopo yetu inaanzia milioni 1 kwa mjasiriamali mdogo mpaka milioni 500. Na mimi Mheshimiwa Mkurugenzi Mtendaji, nikitizama watu walioko hapa ni wanaenda milioni 200, 500. Kwa hiyo wapo wajasiriamali tayari nimekwishawaona. Kwa hiyo tunatoa mikopo ya milioni 1 mpaka milioni 500 kwa riba inayoanzia 9% mpaka 13%. Ni riba za mwananchi kabisa, ni riba za kiserikali. Huwezi kuipata taasisi nyingine yoyote kwa asilimia hiyo. Alafu hiyo tunayotoa inapungua. Tunasema ni riba inayopungua, yani ni reducing. Yaani ukipewa 9% ukilipa rejesho la kwanza inashuka. Ila asilimia inaendelea kushuka tu. Kwa hiyo ni mikopo rafiki kwa wajasiriamali wetu. Lengo la msingi ni kuhakikisha kwamba sekta binafsi inakuwa ndio injini ya uchumi wetu. Lakini eneo la nne na muhimu sana ni eneo la masoko, eneo la habari na eneo la uwekezaji. Unajua moyo wa biashara ni masoko. Yaani binadamu moyo wako ni huo uliokaa ndani hapo ili utembee. Moyo wa biashara ndio masoko. Yaani ukiwa na bidhaa una soko kama una bidhaa. Sasa tunawawezesha wajasiriamali wetu kuelewa namna gani kifungashio kinatengenezwa, namna gani unafanya labeling, namna gani unafanya branding, namna gani unakisia muda wa bidhaa yako ku expire, lakini namna gani unaingia sokoni, wadau wako ni nani, wanunuzi ni nani, namna gani unapanga bei. Yaani sio tengeneze peanut butter tu utoke ndani useme hii ninauza shilingi 50,000, hii inauza shilingi 30,000. No, kuna mbinu na taratibu za kupanga bei. Kwa hiyo yote hayo unafundishwa kwenye masuala ya masoko na namna ya kuwatengeneza wateja. Unajua wateja wanatengenezwa, mteja hajitengenezi. Kunafundishwa namna ya kutengeneza wateja. Na kwenye habari tunakusaidia kupeleka ile bidhaa yako sokoni kwa kutumia mitandao ya SIDO, website zetu, web portal zetu na mitandao ya kijamii yote. Tunajaribu kuweka zile bidhaa za wajasiriamali ili ziweze kupata masoko. Lakini tunawaunganisha pia na maonesho. Tuna maonesho ya mikoa, ya kanda, ya taifa na maonesho mengine yote ya wadau yaliyoko ndani na nje ya nchi. Tunapeleka wajasiriamali wetu ambao wamefikia hatua ya kuuza bidhaa sokoni. Lakini eneo la uwekezaji, tunatoa maeneo ya kuwekeza ili uweze kupata nembo za ubora. Lazima uwe na namna bora ya kuzalisha, na lile eneo la uzalishaji lazima lina sifa, na zile sifa utafundishwa kwamba eneo la uzalishaji kama unatengeneza Pesti, unatengeneza unga, unatengeneza crisps, unatengeneza kwenye maeneo ya namna gani? Yale yote utafundishwa, na sisi pia tunatoa maeneo ya kufanyia kazi. Na kwa upande wa watu wanaoishi na watu walio na ulemavu, pale SIDO pia tuna eneo ambalo tumewapatia watu wenye ulemavu, wanatengeneza vifaa vya kusaidia au kurahisisha maisha ya watu wenye ulemavu. Tunaita ni disability facilities. Kiswahili kina maneno mengi, kwa Kiingereza ni mawili tu, disability facilities. Lakini unasema ni vifaa vya kusaidia watu wenye ulemavu kurahisisha maisha. Kwa hiyo tumeweka wale pale na wote wale wana ulemavu mbalimbali. Kwa hiyo wanazalisha wenyewe vile vifaa vya kutembelea, vifaa vya baiskeli na vifaa vingine vya kuvaa ili maisha yao yawe rahisi kuenda kwenye uzalishaji. Lakini sasa tunakuja kwa watu wa FCS, yani Foundation for Civil Society. Muungano wetu na wao unaenda kutibu nini? Kwanza unaenda kuongeza nguvu. Tunasema lugha rahisi, wana complement the government effort. Una complement, kwa Kiswahili ninapata tabu. Ku complement kama unajazilishia pale ambapo serikali haikufika, basi wadau kama Foundation for Civil Society wanaweka na wao rasilimali watu, rasilimali vifaa, rasilimali fedha, rasilimali habari. Unajua siku hizi kuna ujasiriamali habari, nao tunao pale, tunawajaribu kuwajenga uwezo, lakini ni kuhakikisha kwamba tunafikia yale makundi ya wanawake, yale makundi ya vijana na watu wenye ulemavu kwa ukubwa zaidi. Sasa hivi tunawafikia kidogo, lakini hawa Foundation for Civil Society wana uzoefu mkubwa pia kwenye hayo maeneo. Kwa hiyo tukiungana nao tuna hakika tutakwenda mbali zaidi, si ndio jamani? Ukitaka kwenda haraka nenda peke yako. Ukitaka kwenda mbali nenda na wenzako, si ndio? Ile kutaka kwenda haraka wewe nenda peke yako. Ile kutaka kwenda mbali lazima tuende na wenzetu, na wenzetu ni Foundation for Civil Society. Kwa hiyo tutakwenda nao kwa mafanikio makubwa na tutawahudumia hayo makundi kwa ukubwa huo. Lakini pia tunatibu nini? Tunatibu changamoto ya upatikanaji wa ajira. Kwa maana kwamba tunapoungana na Foundation for Civil Society pamoja na SIDO tutatengeneza ajira zaidi. Ule mnyororo thamani utazalisha ajira. Nikichukua tu eneo moja la uchakataji wa unga tunaotupikia ugali huu, ukiangalia ule mnyororo thamani unaanza kumgusa kuanzia mkulima, msafirishaji na kiwanda chenyewe kinachochakata. Kwa hiyo ukihesabu watu walioajiriwa, tukifanya viwanda 1000 Tanzania ajira zimejaa. Na maeneo mengine na sekta nyingine za uchumi wa blue, lakini na mazingira ya green hayo, sijui ndo tunaita mazingira gani hiyo green economy. Kote huko tukigusa, maana yake sekta nyingi zinaunganishwa pamoja. Lakini tutawasaidia kuongeza vipato. Yaani hao makundi yatapata vipato kwa ushirikiano wetu na Foundation for Civil Society. Tutaongeza vipato kwa yale makundi ya vijana, wanawake pamoja na watu wenye ulemavu. Na wanawake tunalenga watu wenye chini ya miaka 35, kwa vijana 34, na watu wenye ulemavu sidhani kama wamewekewa limit. Maana yote aliyeko mwenye ulemavu yule tunajaribu kumsaidia. Kwa hiyo hatuna umri wa miaka. Kama yupo wa miaka 100 tumnamleta kwenye mradi. Si ndio jamani? Baada ya kusema hayo, niseme kwamba leo tunaanza mwanzo wa kutembea pamoja. Na huu mwanzo unaenda kutatua pia changamoto za kutokuwa na tunaita ni manyo za kufundishia watu wenye ulemavu. Hiyo ni changamoto ambayo ya kwanza tulionayo. Wale watu wenye ulemavu hatuna.